Sababu kama ingekuwa sie tunashinda tu alafu hatuongozi kundi tunaingia wa pili, hiyo ilikuwa fedhea. Fedhea sio kwetu wana Simba, fedhea kwa watu wengine. Ukifungwa nyumbani kwako na timu ambayo unaizidi renki kwenye nafasi yako, basi hiyo ni fedhea na umekuwa umedhalilika. Simba leo imetuheshimisha kabisa vizuri, tumefurahi kufuzu kwa sababu tulikuwa tunaitaka ile ile tunayosemaga mlungu chibidu wa kunaika uyapasi wapasi aende kunai.
Tafsiri yake nini?
Mungu anageuka, wajuu washuke chini, wa chini apande juu. Kiukweli Simba kadhihirisha leo kwa Mkapa, kapanda juu. Kwa hiyo Simba tunaongoza kundi.
Mmeshinda kwa kishindo kweli kweli, lakini pia mmefuzu kwa kishindo. Ushindi huu unatuma ujumbe gani kwa michuano hii ya kimataifa?
Kuwa na kikosi bora. Simba ina kikosi bora na ndio maana tunapata matokeo mazuri. Tunakwenda ugenini tunacheza mpira wa adabu, lakini tukija nyumbani tunacheza mpira mzuri. Ina maana ukiangalia wachezaji wetu, sema niwaambie tu wana Simba, hatutakiwi kumwacha peke yake Elia Mpanzu. Elia Mpanzu anapitia changamoto nyingi sana, na kama mnavyojua mpira wetu wa Kiswahili anapigwa vita sana. Kwa hiyo tuendelee kumwombea dua atufanyie makubwa. Mpira wake tunauona, lakini kuingiza nyavuni hawezi.
Pengine bado hajakaa kwenye mfumo.
Kwa hiyo hiyo tunaona, lakini unamuona wakati timu inaondoka anawakunguta watu, anawafunga tena, tunamuona anafanya mazuri, lakini unaona jitihada yake yote, na tunashukuru leo kacheza mpaka dakika za mwisho kabisa. Kama atakuwa anaendelea hivi, lakini nina hakika siku ikiwa chwa kashinda, basi na hakika tutaenda mbali. Lakini pia nisije nikasahau lingine, hili ni kubwa.
Lipi?
Waandishi wa habari mnatakiwa mlifikishe kwa kishindo. Waandishi wa habari mnatakiwa mlifikishe kwa kishindo, na simkebe. Kamwambieni mzee Saidi anayotafuta kiki uzeeni, kamwambieni Simba amefuzu na anaongoza kundi. Simba amefuzu na anaongoza kundi. Kwa hiyo kamwambieni mzee Saidi anayotafuta kiki kwa uzeeni, anatumika na watu wengine kuichafua Simba. Simba hii alosema hamna chochote, hatuwezi kufuzu, Simba amefuzu, anaongoza kundi. Kwa hiyo naamini mmefika. Mpira lilikuwa tamu. Lakini kipindi cha kwanza tumecheza mpira, kocha akasema, Fadlu akasema subiri mtakuja mapumziko. Baada ya kuja mapumziko akawaambia hii tunacheza mechi ya mwisho, mzigo wa Mama Samia uko hadharani, lakini pia hebu twendeni tukapige pira la tunarudi kwenye ligi na tujue thamani ya nafasi yetu na tujue wana Simba wanakwenda wapi. Basi tumekuja na lile pira tumewafunga.
Pengine hii ndio tafsiri ya ubaya ubwela kwamba hata kama mjaenda uwanjani lakini timu imefanya vizuri.
Lazima ndio hii ubaya ubwela ni huu, kwa sababu tunahitaji tuchukue hii kwa nguvu ya Mokola ambayo hii inatubeba kutuwakilisha kwenye kimataifa. Basi nina hakika kabisa Simba tunaenda kuchukua shirikisho.
Malengo ya afisa habari ameyataja hapa yalikuwa sio robo fainali. Unaiona hiyo timu ya kuipeleka nusu fainali Simba?
Unajua tunakwenda kwenye robo finali, tunamkamata tena mchekea kama huyu ambayo tunayomzidi renki. Yule tutaanza naye kwake, atakuja nyumbani kwa Mkapa, tutamaliza shughuli. Na siku hiyo mashabiki wa 12 watakuwepo. Maana leo tumeenda kucheza kama tuko ugenini. Hilo linatakiwa lieleweke. Kama ingekuwepo familia yangu ya Simba yote hii unayoiona hapa na watakaotoka mkoani wangekuwa kwa Mkapa leo, na umuhimu wa hii mechi, basi wale jamaa wangekula hata 7 au 8. Zile za Oloya ilitakiwa wale wale.
Wale wao
Lakini kwa kuwa mchezaji wa 12 hakuwepo kawa hapa, basi kilichotokea tunashukuru Mungu kama tumecheza ugenini.
wanasema maendeleo hayana chama. Tuko salamu kwa mtani wako kwamba umefanikiwa kufuzu.
Mtani anajua na ili alikuwa analitarajia. Hata yule mchungaji alivyosema ilikuwa inajulikana wanaotakiwa kutoka wao na si mwingine. Wanaotakiwa kutoka ni wao na si mwingine. Kwa hiyo wao wametoka, watake watusapoti, hawataki hatutaki sapoti yao.
Amtaki
Kama wanaona wanaweza kujifunza kwetu, watusapoti ili mwakani na wao wajifunze, kwa sababu maneno yalikuwa mengi. Mtu ana klabu bingwa robo fainali moja, maneno mengi, sijui nafasi ya 5, sijui ya ngapi. Wangeweka mabango juu hapo. Wamecheza na mtoto mdogo, basi kawafanya pale, kawafanya vitu vibaya. Yaani uko kwa Mkapa alafu unafanywa vibaya kweli. Hii ni fedhea kwa taifa letu Tanzania.
na umesikitika.
Lakini leo tumewakamata wale wale watu wa kwenye nchi ile ile wenzi wao, na hawa kwenye kiwango kwenye ligi wako juu kuliko wale. Basi tumewalipia walichofanywa jana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Tamatika, mmefanikiwa kutinga katika hatua ya robo finali, lakini pia mmeongoza kundi lenu. Lilikuwa mchezo aina gani hasa?
Robo finali tulikuwa tumeshatinga kitambo sana, hata wangetufunga robo finali tulikuwa tumeshatinga. Hii tulikuwa tunataka tuhakikishe kwamba hapa ni nyumbani. Sasa kama ni nyumbani, lazima tuheshimishe Tanzania, tuheshimishe uwanja wa Lupaso kwa Mkapa, lazima tuheshimishe. Tumeheshimisha uwanja, tumeongoza kundi, na tunapoongoza kundi tumepata faida kubwa sana. Kwa hiyo nawaambia kwamba faida tuliyoipata sisi ni kubwa kuliko tungeaibishwa kama tulivyoaibishwa jana. Kwa hiyo leo tumetembea vizuri uwanja wetu wa Lupaso, tumetembea vizuri nchi Tanzania, tumepeperusha bendera ya Mama Samia Suluhu Hassan, tumepeperusha bendera ya Mama Samia Suluhu Hassan, na vile vile Mama Samia anataka tusishindwe, na kweli hatujaweza kushindwa, na pesa Mama Samia Suluhu Hassan tumeipata, tunamshukuru ule mama.
Kibu Dennis anawatanguliza, alikuwa na kiwango bora siku hii ya leo.
Kiwango cha Kibu Denis jamani, ni mchezaji ambao anatakiwa na Barcelona. Wachezaji wawili ambao wanatakiwa na Barcelona, Pin-Pin Camara pamoja na Kibu Denis wanatakiwa na Barcelona wakacheze Ulaya, Hispania. Naam.
Elie Mpanzu anatoa assist yake ya kwanza ndani ya michuano ya kimataifa.
Ndio maana anasema jamani, kwa usajili huu tuliopata sisi Simba Sports Club, wachezaji tulioletewa na viongozi ni wachezaji bora, na sio kwamba tunajenga kikosi tena. Sasa hivi tena hatujengi kikosi. Wachezaji wanajitambua nini wanaenda kutafuta, wanatafuta kitu gani. Kwa hiyo tunashukuru viongozi wetu na tunawaahidi hatutawaangusha katika kuingia kwenye pitch kwenda kuangalia mpira wetu hapo kwa Lupaso.
Maneno yalikuwa ni mengi mtaani, walisema Simba hawezi kufika hapa alipofika. Unawaambia nini kutokana na kikosi chenu kuwa kipya?
Au upande wa pili ndio wanaosema hivyo. Sisi tuna uhakika na timu yetu. Timu yetu ni bora, timu nzuri, timu inacheza mpaka wewe unashangilia mwenyewe, hata kama halijafungwa goli, zile pass unashangilia pass, unashangilia kila kinachofanyika pale kwenye pitch. Sasa hatuna doubt na Simba yetu. Tunawaambia viongozi wa Simba Sports Club, viongozi wanatudai sisi mashabiki kwa ajili ya kuingia uwanjani. Tunadaiwa na viongozi. Sisi viongozi hatuwadai chochote. Wametuletea wachezaji wenye quality mkubwa ambao wanatakiwa na Barcelona, wanatakiwa na Real Madrid. Kwa hiyo tunasema kwamba tunachoenda, mama tunamletea kombe la shirikisho, tunaleta kombe la shirikisho.
Mnaleta kombe la shirikisho.
Naam, tunaleta kombe la shirikisho.
Mnatamba wana Simba.
Lazima tutambe kwa sababu tuna uhakika na timu yetu.
Mna uhakika na timu yenu.
Ndio.
Mnaingia robo nusu finali na hatimaye
Tunaingia, hatutaki robo finali wala hatutaki nusu. Tunataka tulete kombe hapa nyumbani, tumkabidhi Mama Samia Suluhu Hassan, tumwambie mama, kombe hili hapa tumeenda kulitafuta, tumelileta.
Ubaya ubwela unafanya kazi.
Ubaya Ubwela umefanya kazi jana na umefanya kazi leo. Ubaya Ubwela umefanya kazi jana, wameshindwa kuingia makundi, na Ubaya Ubwela umefanya kazi leo. Naam.
Shukrani sana za
Nashukuru sana.